Vinywa vya watumishi wake. Na siku zote unapomsikiliza mtumishi wa Mungu wa kweli, jifunze kusikia Mungu anasema nini na maisha yako. Na unapolisikia usilibebe, ameniambia mambo yangu, ameyajuaje, nimeumia sana. Na ndio maana mimi huwaga napendaga nisijue shida za watu. Maana nikiongea atasema ni kwa sababu nilimwambia, nimepigwa makofi na ameyahubiri. Sijayahubiri niliyoambiwa, ila yule Mungu amesema kupitia kinywa changu. Yule Mungu aliye hai amesema ili kwamba ufanikiwe. Na hata leo mimi nasema huu mwaka ni mwaka wa kufanikiwa. Huu ni mwaka wa kufanikiwa. Huu ni mwaka wa kutajirika. Huu ni mwaka wa kuinuka. Huu ni mwaka wa kusimama. Huu ni mwaka wa tofauti. Haleluya. Haleluya. Mungu anaweza akaongea na mtu kupitia mazingira. Hebu sema mazingira. Sema tena mazingira. Kwenye Biblia alikuwepo kijana mmoja. Baba yake alikuwa anachunga, alikuwa na mapunda wengi, mifugo. Bahati mbaya wakaenda kuchunga punda, punda wakapotea. Baba yake akasema, mwanangu katafuteni punda. Akamwambia nenda na mfanyakazi katafute punda. Wakaenda kutafuta punda, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Wamekosa punda, wakaanza kuwaza tufanyeje? Yule msaidizi akamwambia, sikiliza, kwenye huu mji kuna nabii. Yule nabii ukienda ukimwelezea anawaambia punda walikopotea. Kweli wakaenda kwa nabii, wakagonga mlango. Wanagonga mlango, nabii na yeye anashuka kutoka kwenye kuabudu, anashuka chini. Anashangaa yule nabii anakutana na wageni wawili, wamekutana uso kwa uso. Yule nabii akasema, Mungu aliniambia atawaleta ili wewe wa mbele uwe mfalme wa Israeli. Lakini yule jamaa ameenda kuulizia nini? Punda. Lakini nabii ameambiwa namleta mtu mfanye kwa nani? Raisi. Umenielewa lakini? Umenielewa lakini? Kuna na ndo maana yale mambo kusema Mungu nionyeshe sura mume wangu, Mungu niione sura yake, utachelewa. Utasubiria mpaka miaka 38. Mungu sura yake, unaona tu vitu vya ajabu ajabu. Mungu sura yake, unaona tu ng'ombe zinapita. Mungu sura yake, kuna wakati Mungu anaongea kwenye mazingira. Unashangaa mazingira ambayo huyatarajii, mnakutana na mtu. Kumbe kukutana kila mtu kasemeshwa kivyake. Unanielewa? Unanielewa? Mtu mmoja alikuwa anasafiri,